Msanii wa Singeli Dulla Makabila amemwomba msamaha rasmi leo Majizo. Tunajua siku kadhaa alimlipua sana Majizo kuhusu yeye kubaniwa pale wakati wa show, tamasha ambalo lilikuwa limefanyika la serikali pale kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, mpaka akashindwa kufanya show. Sasa alimlipua sana na baadhi ya wasanii wa Singeli pia waliungana naye. Sasa leo ameandika, Majizo babangu, leo nimewaza kiupana, nimegundua nimekukosea sana. Maneno niliyoandika mtandaoni miezi kadhaa nyuma kuhusiana na wewe yalileta tafsiri ya utovu wa nidhamu kwako na kwa artisti nzima ya wafanyakazi kwa ujumla. Kiukweli najiona mkosefu sana tena sana, hasa kwako, mtu ambaye uliona kipaji changu na ukanitoa nyumbani kwetu kutoka kwenye kulala chumba kimoja na dada zangu na kunipangia nyumba na kunifanyia promo usiku na mchana mpaka Mungu alipojalia nikawa star kwenye huu ulimwengu. Tena ulijitolea kunisaidia bila mkataba wala kutaka maslahi yoyote kutoka kwangu. Kiukweli nimekosea sana, naomba unisamehe mzee wangu, mimi ni mtoto wako na sidhani kama ni ujinga kwa mtoto kumwangukia baba yake anapokosea. Maana naamini makosa tumeumbiwa binadamu na kukosea ndio kujifunza. Mzee wangu, naomba unisamehe sana. Busara zako na maarifa yako bado navihitaji sana kwenye safari yangu, na najua pamoja na kukosea kote na kukoseaga haujawahi kufurahi anguko langu. Ndo maana kipo kipindi nilikuwa nadhani kwa vile hatupo sawa basi utakuwa na chuki na mimi. Kumbe hata show nilizokuwa nafanya wewe ndio ulikuwa unanipitisha jina langu bila mimi kujua, na hata wewe wala haukutaka nijue mzee. Naomba unisamehe sana, wewe ndio babangu na wewe ndio mlezi wangu, na sio tu wewe, hata ndugu zangu wote niliowakosea naomba mnisamehe. Samio Love naomba unisamehe, Manager Kandoro naomba unisamehe, Asha Manga TZ naomba unisamehe, Big Daddy Dizo naomba unisamehe, Sebo EFM naomba unisamehe, Hami B naomba unisamehe sana, na wafanyakazi wote EFM na mashabiki zangu ambao hamkupendezwa na kilichotokea naomba mnisamehe. Na waahidi kuwa swala kama hili halitajirudia tena kwenye maisha yangu ya muziki. Nyumbani ni sehemu yoyote ambayo ukiwepo unapata furaha na amani. Hiyo ni kauli ya Dulla Makabila kwa Majizo baada ya kuhisi alimkosea. Na kiukweli alikosea kwa sababu aliongea mambo mengi sana na kusema kwamba anawabania, na wakati yeye ndo aliwatoa wasanii hao wa Singeli na kumpa promo kubwa sana Dulla Makabila. Kwa hiyo Dulla Makabila ameamua kuomba msamaha rasmi kwa Majizo. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, tuambie imekaaje hii chini hapo.